Hoja za kwa nini unaendelea kuwepo Chadema na kwa nini unagombea na wapi umeitoa Chadema na wapi ilipo Chadema. Sasa Lissu amekwisha chukua fomu, humuogopi? Usicheke. Yaani wewe umuogopi Lissu kabisa kabisa, maana tusizungumze mafumbo, sio hadithi hadithi. Amekwisha chukua fomu na anajenga hoja zake akisema hautoshi, wewe ndiye mkusanya mafungu, wewe ndiye mlipaji, na kwamba kwenye chama ngazi ya wilaya hadi mnafanya mikutano, waratibu wa fedha wanatokea makao makuu kwenda kulipa hata viti vilivyokodishwa. Hauna mfumo, hujajenga mfumo. Hilo unalizungumziaje? Na mwisho kabisa, baada ya uchaguzi, maana umesema kuna maisha baada ya uchaguzi, ikitokea Lissu akakushinda, utabaki Chadema au na wewe utatimka kama viongozi wa upinzani tunawaona wakikimbia vyama? Baada ya hapo tujiandae kwa ajili ya maswali. Alafu mnapenda arudi pale au anaweza kuzungumza amekaa? Arudi pale. Mike, eh? Hatuwezi kuzihamisha kidogo. Basi anasema ziache, ataenda pale. Ukijibu haya ya awali, alafu sasa tutaanza kuchukua matano matano na maisha yaendelee. Umuogope Lissu? Karibu.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Balile, asante kwa maswali yako. Maswali unajua ni ya uchokozi, lakini mimi nayapokea. Makamu, nisimuite makamu, nimwite mgombea, kwamba kuna mgombea anaitwa Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wangu, simuogopi. Hivi nisimuogope Magufuli? Alikuwa na majeshi, silaha na dhamira kabisa ya kuua. Nitamwogopa Lissu? Yaani nachomuogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? Kipi? Lissu ni kiongozi mwenzangu, tunaheshimiana kwenye chama, tumekuwa wote kwenye chama, tumefanya mambo mengi pamoja, mengi tu mazuri. Hatuwezi kuogopana. Ila naamini tu basi inapobidi basi sasa fahali wanakuwa wawili zizi moja, basi hata Biblia maandiko matakatifu yanasema kura huamua ubishi. Ngoja tukamalizane tu ubishi, wananchi waamue, tukishamaliza biashara ishe. Kwamba chama hakina mifumo, give us a break. Unajua, nimesema tena na nimeeleza hapa mifumo yetu ya chama ilivyo, ili kuwezesha chama hiki kuweza kujikamilisha na kujipanga. Hadi leo tunazungumza uchaguzi wa taifa, tulilazimika kusimamia uchaguzi ndani ya chama kwa mfumo wa operation, maamuzi ya baraza kuu, maamuzi ya kamati kuu ya chama. Kwa hiyo ni kweli huko chini kulikuwa kumepanguka maeneo mengi, hakuna makatibu wa mikoa, hakuna makatibu wa vijiji, ama hawafanyi vikao, hawafanyi mikutano kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo. Watu wetu walikuwa wametawanyika. Ilibidi kutuma timu kutoka taifa na zikishirikiana na wenyeji kupanga upya chama chetu, kazi ambayo tumeimaliza na sasa tunakwenda taifa na tutarudi kuimarisha. Nikishindwa nitahama chama. Kwanza nikufahamishe tu, sasa mtasema na ukomo, tena mtasema habari ya ukomo. Katiba ya chama chetu kama ilivyo leo inatambua kila mwenyekiti anayestaafu anakuwa mjumbe wa maisha wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi hata nikishindwa ni mjumbe wa maisha wa kamati kuu kwa sababu ya kutengeneza institutional memory. Niambie huyo mmoja mwenye chama hiki leo ana institutional memory ya Chadema kuliko Freeman Aikaeli Mbowe.
Sasa wanachadema kinaambia baba kapumzike. Anapumzika vizuri tu. Itakuwa mshauri, bado ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Nihame chama, nihamie wapi? Yaani nihame chama, nihame hiki chama, nihamie wapi? Mimi ni lengo langu kusevu kwa miaka 5 ya mwisho. Nikifika hiyo miaka 5 ya mwisho nitakuwa nimefikisha umri wa kina Mzee Mtei walivyoondoka. Mzee Mtei aliondoka akiwa na miaka 68. Makani aliondoka akiwa na miaka 67. Mimi leo Mbowe na miaka 63. Ukiongeza hapo mitano inakuwa 68 umri aliondoka Mtei. Mimi hapo nitakuwa naishia. Kwa hiyo issue tuombe uzima. Nani anajua kuhusu maisha haya? Unaweza ukajipanga kwa miaka 5 lakini Mungu akakuita baada ya mwaka mmoja. Haya ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Tuombeane uzima, tuombeane afya, tuombeane uzima, tuombeane afya, ili kila mmoja akatende wajibu wake kwa kadiri ambavyo atapenda. Mambo ya fedha za chama, wewe ndio unaikusanya kila kitu, unaitawanya, unagawa. Nimesema hapa viongozi wote hawa wanatafuta fedha. Hakuna kiongozi wa Chadema ambaye haombagi. Uongo bwana John? Viongozi wote wa Chadema, wawe wa kanda, wawe wa kamati kuu, wawe wa mikoa, wawe wa wilaya, wawe wa matawi, wawe wa kata, wote wanapita kwa watu wanaomba donation zinazopeleka chama hiki mbele. Sasa kila mmoja ana uwezo wa kuomba tofauti. Kama wewe unaaminika na una ubavu wa kufikia wenye ubavu, unaweza ukawafikia. Lakini vile vile unaweza ukaomba wewe kwa ajili ya mahitaji yako binafsi. Nataka tumage na acheni hizo wa.
Niombe unisaidie hii mic yako, maana kule mic moja imeharibika. Sasa tutakwenda maswali matano matano. Joni, mikono Joni, Kido, jina Mzee Mzinga, Abdalla, nani Majura, Mena, alafu tarudi round inayofuata. Naomba wapatie mic.
Asante. Naitwa John, naomba niulize maswali matatu kwa raundi ya kwanza hii. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unaeleza hapa ulizungumza unatanguliza maslahi ya watu wengi dhidi ya maslahi binafsi. Recently, Mheshimiwa Mbowe, uongozi wako umegubikwa na tuhuma za kukosa uadilifu hususani katika masuala ya fedha, kiasi kwamba hata wewe mwenyewe kuna kipindi ulilalamika kwamba watu wanasema umelambishwa sana. Na tuhuma hizi zinatoka katika leadership kubwa ndani ya chama chako. Kwa mfano moja ambalo mimi nimekuwa nikilisikia recently ni kwamba zinapofika kipindi cha kampeni, Freeman unatumia mgongo wa mwenyekiti wa chama kufanya fundraising ya fedha kwa ajili ya watu kwa ajili ya mahitaji ya chama, lakini fedha zile zikifika kwako zinageuka kama ni wewe umezikopesha chama. Mwenyekiti, una tuhuma za kuchukua 2 bilioni kutoka kwa wafanyabiashara wa Kenya mwaka 2020 kwa ajili ya kampeni za mgombea wa urais Bwana Tundu Lissu, lakini fedha hizi hazikufika, na hii ni moja kati ya jambo ambalo limefanya hivi vikao vya consultation.
Unaweza kusogea mbele kidogo, inaonekana kama kuna mawimbi yanaingiliana.
Hapa. Sasa katika mazingira haya hapa
Na ukumbuke somo la summary.
sawa sawa, tunaomba ufafanuzi kwenye jambo hili. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sakata la Abduli na fedha zake. Hili jambo la Mheshimiwa Abduli limetikisa sana chama chako. Jamani, mic hizi zina shida.
Weka moja wapo chini utumie moja.
Hizi pesa za Abduli Kizaazaa sana ndani ya
Mbona mimi niko karibu na pen naitumia lakini
mwenyekiti, hili jambo la fedha za Abduli zimeleta shida sana kwenye chama chako na maneno yamekuwa ni mengi, lakini Freeman tunayemfahamu katika kuchukua hatua dhidi ya watu ambao walikuwa wanatuhuma za mienendo mibovu ndani ya chama, tukianzia kwa marehemu Wangwe, kwa Zitto Kabwe na wenzake na kina Samson Mwigamba.
nimezima.
Uzito wa tuhuma hii mwenyekiti inajengwa katika hoja kwamba mbona hili sakata la fedha za Abduli limesemwa mara nyingi na wametuhumiwa viongozi wako, lakini wewe kama mwenyekiti wa chama umekuwa na kigugumizi sana kuchukua hatua. Sasa kigugumizi hiki mheshimiwa mwenyekiti ndicho wapinzani wako wanajenga hoja kwamba na wewe ni mnufaika wa fedha za Abduli. Tunaomba ufafanuzi. Swali la tatu,
Na la mwisho.
sawa sawa. Ni kuhusiana na siri za chama. Umezungumza viongozi wenzako wanatoa hadharani siri za chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unasoma maazimio ya kamati kuu juzi, jana yake sisi waandishi wa habari tuliitwa na mmoja kada wa Chama cha Mapinduzi, akaenda kupreempt press conference yako. Mimi kama mwandishi nilikuta document mezani ya yale maazimio ambayo ulikuwa unayasoma kesho yake, na nikayapiga picha. Na kesho yake ulivyosoma yale maazimio, hakuna mabadiliko ya ile document niliyoikuta kwenye meza ile. Na kumekuwa na tuhuma nyingi sana za wasaidizi wako kwamba wako kwenye payroll ya vyombo vya dola, wako kwenye payroll ya Chama cha Mapinduzi. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kama kiongozi wa chama unaamini bado chama na wasaidizi wako mko salama dhidi ya wapinzani wako? Asante.
Hiyo mic irudishe kule. Hiyo mic ipeleke hivi. Benjamin, jaribu kuzungumza hapo hapo. Nadhani inawezekana. Mzungumze. Ngoja tu kama mnataka kumrekodi? Basi njoo.
Jina langu ninaitwa Hafidh Kido, Hafidh Kido, mhariri wa Taifa Tanzania. Mwenyekiti, swali langu ni dogo tu. Umekuwa katika uongozi wako kwa miaka 20 sasa, na miongoni mwa sifa ambazo si siri, umesaidia vijana wengi katika siasa, hasa ule utaratibu wako wa vyuo vikuu. Hujaona mtu ambaye unaweza ukamwandaa kubaki, kwa maana kushika nafasi yako, kwa sababu kama ulivyozungumza, Mungu anaweza kukupenda zaidi, chama kitavurugika. Pengine hii ndio sababu ambayo Chama cha Mapinduzi wanaitumia kuona kwamba wanaendelea kubaki madarakani kwa sababu hakuna mbadala wao.
Benjamin Mzinga.
Asante, mimi langu litakuwa la ufupi kwa sababu ameuliza, kuna swali hapo kuhusiana na swala zima la taarifa kuvuja. Chini, sawa. Mimi nataka kufahamu kama siri zinavuja, taarifa inavuja kikao, nyinyi kama chama utaratibu wenu wa uwajibishaji ukoje, uwajibikaji? Na umezungumza kuna baadhi ya viongozi wanazungumza visivyostahili kuhusiana na chama chenu. Nyinyi mnafanya utaratibu gani kwa mujibu wa misingi na taratibu za chama chenu kuwawajibisha wale ambao wamekiuka, au kwenye hili mtafunika kombe mwanadamu apite, ili hali ya kwamba kuna watu wamevunja taratibu kwa makusudi kama unavyozungumza? Shukrani.
Abdalla Majura.
Mheshimiwa Mbowe, naitwa Abdalla Majura. Kama nimekunukuu vizuri, Umesema no reforms no election. Tanzania ina vyama vya siasa 18 vilivyosajiliwa, 19. Je, vyama vingine vikiamua kushiriki uchaguzi mkuu wa mwakani kwa katiba hii, Chadema mtafanya nini? Hilo mosi. La pili, NCCR Mageuzi na CUF vimedhoofika kutokana na minyukano kama hii. Mheshimiwa Mbowe, baada ya uchaguzi utakuja na miujiza gani ya kuinusuru Chadema isizidi kudhoofika? Na mwisho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba hata kama unapendwa vipi, usisubiri kuondolewa kwenye madaraka kwa kupopolewa kwa mawe. Mheshimiwa Mbowe, kauli hii unaichukulia?
Tena.
Asante mwenyekiti, nina maswali mawili. La kwanza, mgombea ambaye ni makamu mwenyekiti wako mpaka sasa, kwa sababu uchaguzi haujafanyika, alitajwa kwenye press conference kwamba yeye ndiyo msimamizi wa nidhamu, na alipoulizwa kwamba kwa nini hajachukua hatua kama mwenyekiti, alizungumzia udhaifu wa secretariat ama mfumo wa chama kutokuruhusu yeye kama mwenyekiti kushughulikia hayo matatizo na tuhuma ambazo zimekuwa zikitolewa dhidi ya wanachama wa Chadema pamoja na viongozi wake. Hili unalielezaje? Jambo la pili, katika mifumo yetu ya demokrasia katika nchi, ziko nyakati ambazo wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walishindwa uchaguzi na wakaenda mahakamani, ama chama kikachukua hatua kwenda katika mahakama kwa ajili ya kutoa malalamiko yao dhidi ya mifumo na taratibu za uchaguzi. Katika siku za karibuni sijaona Chadema wakienda mahakamani kupeleka mashauri yanayohusiana na mifumo mizima ya demokrasia. Mmechoka kwenda mahakamani ama muamini mahakama zetu za nchi za hapa nchini? Asante.
Asante Neville. Mheshimiwa Mbowe, nitakuomba uyajibu haya, na ombi langu ni kwamba ikiwa utabaini kwamba swali ulilotaka kuuliza limekwisha ulizwa, usinyooshe mkono kusema ninataka kusisitiza, kwa sababu umesikia anataka kwenda kuchukua fomu, na hapa kuna wengine tumewaminyia kidogo, unaona wanataka kupiga makofi yanaishia njiani, wanakumbuka katazo la awali. Kwa hiyo sisi tumalize press conference ili na wao kama wanataka kupiga makofi yao waanze kupiga. Mheshimiwa Mbowe, karibu kujibu haya matano ya mwanzo.
Asanteni sana wahariri waandamizi kwa maswali fikirishi. John Marwa, kwamba kuna maslahi ya wengi dhidi ya maslahi ya wachache, kuna kukosekana uadilifu katika masuala ya fedha, kwamba unakusanya fedha kwa wafanyabiashara kisha unakikopesha chama. Ulipewa bilioni 2 toka kwa wafanyabiashara wa Kenya na hazikufika. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi kukifadhili chama hiki sikuanza leo. Na ukitaka kuipata historia katafute waasisi wachache kama bado wapo. Hiki chama nimeshawahi kukiunga mkono na kukisapoti kiasi gani. Kwanza ni insult hata kufikiria kwamba mimi naweza nikawa, mimi ni mfanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, namiliki mali ndani ya nchi na namiliki mali nje ya nchi. Mimi sio mbangaizaji, wala biashara kwangu sio siasa, kwangu sio biashara. Nina historia ya kufanya biashara na nina uwezo wa kutengeneza fedha. Sihitaji fedha za wizi.
Wala sihitaji fedha za kukusanya kwa niaba ya chama eti nikaseme ni mtaji wa Mbowe. Huyo anayeweza kutoa tuhuma za kitoto kama Mbowe amechukua bilioni 2 wafanyabiashara wa Kenya kwa ajili ya kampeni ya Lissu, hebu mleteni basi aje aeleze mfanyabiashara gani alitoa hizo hela. Kwa sababu tumewaambia hizi shutuma za kuea mambo jumla jumla. Unatoa accusation tu kwa watu. Kitu kinachoitwa character assassination. Mimi miaka yangu 33 kaka ya kukijenga chama hiki, nimejitolea kwa kila aina inaweza kufikiriwa huku duniani. Na nimejitolea kwa njia nyingi, wala sio moja wala sio mbili. Na nitaendelea kufanya hivyo kadiri ninavyoweza kufanya. Na nimesema awali, hakuna monopoli ya kukusanya fedha ya chama iliyoko mikononi kwa mwenyekiti. Kiongozi yoyote anaweza kukusanya fedha ya chama hiki, na mnafanya hivyo, sio viongozi wenzangu, uongo? Hakuna aliyenyimwa. Hata pengine hao waliokupa hizo shutuma nao wanakusanya fedha zinawasaidia katika kazi zao za siasa, ambazo ni jambo sahihi, wala hakuna aliyekatazwa. Hawa wametoka kwenye uchaguzi jana, hawa wametumia fedha kwa njia mbalimbali, hazikutoka makao makuu ya chama, wamejitegemea wenyewe. Kwa hivi vishutuma vya kupakana pakana matope ili watu wapate uhalali wa kisiasa hauwezi kudumu. Huwezi ukajenga nyumba kwa matofali ya barafu au kwa kauli za uongo na visingizio. Kwanza unapata na mkosi kwa Mungu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, ndugu yangu John, wanaotafuta fedha za wizi ama za rushwa ni wale ambao hawana uwezo wa kutengeneza fedha. Mimi na uwezo wa kutengeneza fedha, na ndio sababu nimejiamini, nimebaki upinzani mpaka leo. Magufuli amechukua mali zangu, amechukua mpaka na safe, amechukua mpaka na checkbook, amechukua mpaka na document. Alitegemea mimi nitampigia magoti, kumpigia magoti, kwa sababu nilishajiongeza miaka mingi na najiamini. Kwa hiyo hawa wanaotoa shutuma kama hizo za uongo, kachukua shilingi bilioni 2, ujinga tu, maskini ya Mungu. Ni njaa. Unajua katika vyama vyetu na katika maisha, sio vyama tu, hata katika maisha kuna tabia ya watu kutokuwa na roho ya husda tu, husda, husda. Kwa hiyo unaweza ukatoa lawama zozote bila kujua una character assassinate mtu ambaye amejenga reputation yake for 33 years. 33 years. Swala la pesa za Mama Abduli na Abduli imezungumzwa sana. Haya mambo tumeyasema hata kwenye vikao vyetu. Jamani, mwenye ushahidi wa tuhuma hizi alete. Swali hili linaendana sambamba na swali ambalo ameliuliza ndugu yangu Neville kwamba kwa nini kumekuwa kuna makamu mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa nidhamu katika chama, nasema kuna udhaifu wa secretariat, kwa hiyo hajaweza kuitisha vikao vya maadili kwa sababu mpaka apelekewe shutuma. Ni hivi, sipendi sana kulizungumzia jambo hili, lakini nitalizungumzia kidogo kwa sababu ni muhimu. Makamu mwenyekiti wa chama ni msaidizi wa mwenyekiti wa taifa, second most powerful man in Chadema after mwenyekiti. Vikao vya kamati kuu anashiriki vyote. Watu wawili wanaoweza kumuoda kazi katibu mkuu ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kama makamu anashutuma za fedha za Mama Abduli, hahitaji kumsubiri katibu mkuu amletee mashtaka. Anapaswa, kama ana huo ushahidi kama alivyosema kwenye majukwaa, amwagize katibu mkuu na sekretariati wake wamwandalie kikao. Kama hajafanya na yuko kwenye vikao anasema kwamba hajaandaliwa, lakini bado ameweza kwenda kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, hiyo ni kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo mimi namshauri makamu wangu, Namshauri makamu wangu mpaka hapo tarehe 23 anaweza kuwa bosi wangu. Namshauri ajenge timu, kwamba mchezo wa siasa ni teamwork. Unamhitaji goalkeeper, unamhitaji beki, unamhitaji midfielder, unahitaji forward na wingers. Huwezi ukashinda peke yako, utashinda kwa kusaidiana na wenzako. Waheshimu wenzako na nafasi zao, wanyanyue spirit yao katika struggle, tambua contribution yao. Usikazane kuwapaka wenzio matope, haikupendezi, haimpendezi Mungu. Kwa hiyo nipende kumshauri kama mdogo wangu na rafiki yangu. Kwa hiyo ndugu yangu Marwa, kwamba mwenyekiti uchukue hatua. Kamati ya maadili na nidhamu ya chama specifically kwenye katiba imepewa makamu mwenyekiti wa chama taifa, na ana uhuru wakati wowote, hata akitaka kuitisha kesho ana uwezo wa kuitisha, lakini yeye amependa kuchagua majukwaa ya siasa kuliko vikao vya ndani. Lakini naelewa katika mazingira ya kisiasa saa nyingine watu wanateleza, watu wanakengeuka saa nyingine, na imani tu kuna wakati atarudi kwenye mstari na tutakijenga chama chetu vizuri. Ni vema wote wanaokengeuka kipindi hiki cha chaguzi warudishe silaha zao kwenye ala ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Kada wa CCM walionekana kufanya press conference ya kupreempt siri za Chadema zinavuja. Hukutuambia huyo kada ni nani bwana Marwa? Peter Msigwa. Okay. Peter Msigwa ni rafiki yake na nani? Jibu swali, maana nani rafiki yako? Peter Msigwa rafiki yake na nani? Nafikiri hapo nimemaliza. Hafidh Kido, 20 years in power, umenamwandaa nani? Kwanza chama chetu ni cha kidemokrasia, na chama cha kidemokrasia kinatoa fursa kwa mtu yeyote. Ningekuwa mimi kama mwenyekiti, ndi kazi yangu kumwandaa mrithi wangu. Tayari nao ni mzozo mwingine ndani ya chama kwamba mwenyekiti anatayarisha watu wake. Ndio sababu tunaacha demokrasia iogelee, yeyote anayefikiri ana sifa aje. Lakini tatizo kubwa ndugu yangu Kado ambalo tunalo katika vyama vyetu vya upinzani, viongozi wengi hawana utulivu. Kwa kuweza kuistahimili na kuvumilia muda wako ufike, unaona unachelewa. Kwa hiyo wengine wanahamia hata vyama vingine ama wanahamia kokote serikalini. Kwa hiyo hali kama hiyo inajitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo mimi niseme, kwa sababu leo nimetangaza, yawezekana kuna wengine labda wana hofu ya kuchukua fomu kwa sababu Mbowe yupo. Kama nikishinda nitaongoza kwa kipindi cha mwisho, kwa sababu hata nikitaka kuendelea sidhani kama nitakuwa naitendea haki familia yangu. Na hakika Chadema, mtu yeyote ambaye anajifikiri anataka, kuna makamanda kibao pale naona wanaangalia kwa uchungu, kwa uchu mkubwa. Wajipange, tujipangeni, jengeni uadilifu, wananchi wawakubali. Atakayemaliza awamu inayofuata mnaweza mkafuata ninyi, maanake hii kazi ni yetu wote. Benjamin Mzinga, na wawajibisha vipi wanaovunja taratibu? Chama cha upinzani sio cha madola. CCM ndani mwao wanagawana fursa. Ndani ya Chadema watu wanagawana njaa. Hiyo lazima uelewe tatizo hilo. Kwa hiyo sio kila wakati ndani ya Chadema utainyosha Chadema na kuirekebisha kwa kuchukua hatua na kuadhibu watu na kufukuza watu. Kwetu tuna level kubwa sana ya tolerance na uzembe, kwa sababu wapiganaji wetu wote ni watu wanaojitolea kwa jasho lao, muda wao, gharama zao. Watu kama hao ni tofauti na watu unaowalipa mshahara ambao unaweza ukawafukuza ofisini.
Kwa kwenye upinzani, namna kudili na watu wetu ambao wanakosa maadili, tunakuwa kidogo relaxed ili tusipoteze rasilimali watu. Lakini vile vile katika siasa kazi kubwa kuliko zote ni kujenga capacity ya watu. Kama kuna kazi ambayo nimeiona kwenye chama hiki inahitajika kufanyika kwa lazima, ni capacity building ya watu wetu. Viongozi wetu wengi wamechaguliwa kwa mara ya kwanza, wamekuwa wenye viti wa wilaya pengine kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama chama tuna wajibu wa kuhakikisha tunatengeneza program za kufanya training and capacity building za viongozi wetu. Na unavyojua Watanzania wengi ni wavivu sana wa kusoma. Kwa hiyo kusoma katiba na miongozo ya chama, maadili ya chama, kanuni za chama, inawezekana kuna viongozi wetu wengi wanafanya makosa ya kinidhamu out of sheer ignorance. Kwa hiyo badala ya kukimbia kuwahukumu hawa, ni lazima tutafute njia ya kuwajenga. Kwanza wajenge uelewa, na pili wajue miiko na mipaka ya kazi zao. Abdallah Majura, my veteran friend, no reforms no election, kuna 19 political parties. Ni kweli nakubaliana na wewe. Na hawa watu wenyewe wa hivi vyama walio wengi wanakuambia uchaguzi uliopita serikali za mitaa ulikuwa safi kabisa, ulikuwa hauna mawaa. Hawa watu tunao. Utashangaa wanaendeleaje kuwa vyama vya siasa katika mazingira kama hayo. Lakini mimi sio msemaji wao. Mimi nitazungumza ya kwangu ya Chadema. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tuna kazi kubwa ya kupambana. Waandishi wa habari, taasisi zisizo za kiserikali, mashirika ya kitaaluma, tunahitaji mashirika ya kiroho. Kama wanachadema wataamua kukipasua chama chao nitawashangaa sana, lakini sioni namna gani eti tunakwenda kukipasua Chadema kwa sababu ya huu mnyukano. Huu mnyukano utapita. Tutayarekebisha, tutayazungumza, tutayajenga. Chadema kutokwenda mahakamani siku za karibuni. Waandishi wa habari, ninyi ni mashuhuda kuliko watu wengine wote. Na 20 uchaguzi. Mahakama zetu ndio zile za Magufuli zinazoratibiwa na wakuu wa wilaya, na hao ndio wahusika wakubwa kwenye kuchakata uchaguzi ule. Kesi ya nyani unaipeleka kwa ngedere. Tuliona ni kupoteza muda, kupoteza fedha. Hakuna chochote ambacho tungeweza kukipata kwa mahakama zetu kwa mazingira ya siasa yalivyokuwa kipindi.
Uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima umekwendaje? Jaribu kuimagine wale majaji waliofanya maamuzi yale wako proud kwamba walifanya maamuzi sahihi. Matokeo yake TAMISEMI imechakachua uchaguzi wote nchi nzima. Zaidi ya 360,000 nchi nzima. Chadema in total tulikuwa tunagombea karibu laki na. Kila mgombea mwenyewe anatakiwa yeye ndo akashtaki. Hao mawakili wa kusimamia watu 100,000 kwenye kesi kama zile unawapata wapi? Ni kesi ambazo tuliona hazina mpango, hazina malengo, na tuliona hata tukienda mahakamani ni kupoteza muda wetu. Kuna mambo mengine makubwa ya msingi na muhimu ya kuyafanya. Nirudie kusisitiza jambo moja kwa yale maswali ya kwanza ya masuala ya fedha. Chama kama chama cha siasa kinahitaji fedha kujiendesha. Na asikudanganye chama cha siasa kila mmoja anaweza akaaminika katika masuala ya fedha. Ila kwa sababu kuna mwenyekiti ndio yuko pale juu. Ni kweli kuna wakati nakikopesha chama hiki fedha. Lakini mara ya mwisho nakumbuka ni sijui mwaka gani, zaidi ya miaka 5 6. Unakuta ni fedha umekopa chama kiweze kuvuka hatua fulani. Kwa nini kisidaiwe? Wakati ni kweli chama kimekopa, dawa ya deni ni kulipa. Na tunapokuwa tunatafuta watu kukikopesha chama kwenye kamati kuu, muulize aliyekuelezeni. Kila mjumbe wa kamati kuu anaombwa atoe msaada. Mojawapo ya kazi za kamati kuu ya chama ni kutafuta nyenzo na rasilimali za kukiendesha chama. Nafika mahali mnaulizana, jamani tunahitaji shilingi milioni 50 kwa jambo fulani au milioni 100. Hakuna mwenye hizo hela, chama hakina hizo hela na jambo lazima lifanyike. Mnaulizana, akijitokeza mmoja akikopesha, basi imekuwa ni nongwa, akopesha kachukua. Ni vitu ambavyo havina mashiko. Ni vema viongozi wetu wakajielekeza. Na niliulizwa swala mapema hapa, ruzuku haifiki wilayani, ruzuku itapelekwa. Hiki chama kinapata ruzuku ya shilingi milioni 107 kwa mwezi. Kwa mwezi. Hapo hapo mweke hakiba ya operation za chama. Hapo hapo mlipe watumishi wachache wa makao makuu. Tumepunguza watumishi makao makuu. Tulikuwa tuna ruzuku ya shilingi 360 na huko nyuma wakati wa Magufuli. Tumerudishwa, hatuna mbunge hata mmoja, hatuna diwani hata mmoja, hatuna meya hata mmoja. Kukizuia hiki chama na kukilinda mpaka hapo kilikofika, tunahitaji nishani. Hiki ni chama kilichokuwa kinawategemea wabunge kukiendesha. Leo hatuna mbunge hata mmoja. Kilikuwa kina mamea nchi nzima, hatuna meya, hatuna diwani, hatuna mwenyekiti wa mtaa. Hebu fikiria chama kama hicho unakishikaje, unakiendeshaje? Na bado kimeweza kujiendesha na kufanya chaguzi za ndani hadi hapo tulikofika. Mimi nafikiri mnyonge anyongwe, lakini haki zake afanyeje washikaji? Haki zake wapewe. Tumekijenga chama na tumekilinda kwa wivu mkubwa.
Mmekijenga chama na mmekilinda kwa wivu mkubwa. Tunadhani muda unakwenda sana, kwa sababu ajenda izingatiwe, tutauliza maswali. Kuna Joyce, Lilian, Msuya, unataka nawe kuangukia kwenye hiyo ajenda? Haya basi, uulize swali Msuya. Mwenda Pole naye amekubali kuingia kwenye hiyo ajenda na Joel na nani Maregesi. Sasa ombi langu maswali yawe mafupi sana, ila nimeletewa swali moja hapa kwa maandishi kwenye SMS. Unasema una swali la maandishi? Lilete. Nikaambiwa kwamba wale wabunge COVID-19 hamkuwapokea, mmewakataa mpaka leo, lakini ruzuku mnaipokea. Sasa uhalali na uharamu katika mstari upi? Aya, sasa twende kwa Lilian. Unakuja huku mbele. Maiki zinagoma na wanataka na picha. Sio na wasiwasi. Karibu. Pole.
Yangu si refu sana, ni fupi sana. Mwenyekiti, umezungumzia kwa kirefu sana swala la maridhiano, na nilikusikiliza ile siku ya kwanza uliposema utakuja kutoa majibu yako baada ya saa 48, ukazungumzia swala la msamaha na ukasema wewe tayari umeshawasamehe wale wote ambao wamekukwaza. Sasa mimi nauliza, ndani ya Chadema kuna wale wabunge 19 ambao mpaka sasa hivi hawajaonesha nia ya kwamba wanahamia chama fulani wala nini, na ukiwauliza kwamba si bado ni wanachama wa Chadema. Je, ukichukua madaraka, ukirudi madarakani, unawafikiriaje? Mtawapa msamaha au nini kitaendelea? Asante.
Msuya, wakati huo Joyce Shebe ujiandae.
Asante. Mwenyekiti, kwa miaka 20 umekuwa madarakani na kila unapofika uchaguzi wa wenyekiti kunatokea mgogoro. Nakumbuka ishu ya Zitto, na wakati huu tena imefika, kumekuwa na umesema mwenyewe kuna minyukano, na inaonekana ni kama vile unatumia incumbency advantage kuwashinda wapinzani wako. Sasa huoni kwamba sasa umejenga usultani ndani ya chama? Ni kweli unasema unagombea kipindi cha mwisho, lakini kama alivyosema muuliza swali mmoja ni kwamba umeshindwa kutengeneza kugroom watu wa kuchukua hiyo nafasi. Badala yake unaona wewe tu ndio unafaa mpaka utakapo kufikia umri wa kina Mtei, kina Bob Makani. Kwa nini umeshindwa kugroom watu na inapofika tu kipindi
Alafu bwana ujiandae.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Joyce Chebe, mhariri wa Clouds, na maswali mawili. Kwa miongo miwili sasa umekuwa ni mwenyekiti wa chama chako cha Chadema. Siasa za kinchi zinabadilika, siasa za kikanda zinabadilika, lakini pia hata kidunia. Sasa nitaka kusikia kwa sababu umetuambia unawania kwa muhula wa mwisho, nitaka kufahamu, je, malengo yako, maono yako bado yanasalia kuwa yale yale ama na yenyewe yanabadilika? Na kama yanabadilika nitaomba kufahamu. Lakini pia umesema kwamba umewaambia Watanzania kwamba Chadema ni salama. Kwa hiyo ningetaka kufahamu Chadema ni salama, strength ya Chadema ni nini na weakness ya Chadema ni nini? Asante.
Karibu. Wakati huo mwenda pole na Maregesi msogee mbele.
Asante. Mwenyekiti Mbowe, kama ulivyotueleza, kwa majina naitwa Joel, natokea The Chanzo. Mwenyekiti, kama ulivyotueleza, kipindi cha wenyekiti wako kilikuwa ni kipindi cha miaka 20 na miezi 2, na umetaja kipindi ambacho unaweza kukajivunia